Haribika. Ehe.
Sasa vifua gea,
Ehe.
kifua kisilale, hiyo ndo kauli mbiu.
Lakini zaidi tunaye Doktamathew kutoka Dodoma, yeye anaelezea kuhusiana na athari za kiafya ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa mujibu wake Doktamathew. Tumsikilize, ambapo mama anakosa kufanya nini? Kunyonyesha mtoto wake.
Habarini wa Tanzania, habarini wana Klausonia. Kwa majina naitwa Doktamathew, nipo Deka Polyclinic Dodoma. Na kunyonyesha ni kitendo cha lazima, kitendo cha kiafya kwa mtoto mdogo. Kitaalamu inatakiwa mtoto anyonye maziwa ya mama yake peke yake kwa muda wa miezi 6. Katika kipindi cha miezi 6 toka mtoto amezaliwa, hatushauri kabisa mtoto apate kitu kingine, kwa sababu maziwa ya mama yana kila kitu. Maziwa ya mama ni dawa, maziwa ya mama ni kinga, maziwa ya mama ni afya, maziwa ya mama ni kila kitu kwa mtoto chini ya miezi 6. Sasa hivi tunaona ukengeukaji wa kina mama. Kina mama sasa hivi hawanyonyeshi vizuri watoto wao, ima kwa muda wa miezi 3 wanaanza kuwapa maziwa ya ng'ombe, wanaanza kuwapa vitu vingine, jambo ambalo ni kosa kabisa. Kina mama wanadhani kunyonyesha kwa muda wa miezi 6 na kuendelea, maziwa yatalala, uzuri utapungua na kadhalika, lakini huko ni kumkosea mtoto haki yake. Na mama unaweza hata ukashtakiwa kwa kumnyanyasa mtoto mchanga. Mtoto mchanga anatakiwa anyonyeshwe kwa muda wa miezi 6 pasipo kupewa kitu chochote kile pale. Mtoto ambaye hajanyonyeshwa kwa muda wa miezi 6, ndo hawa sasa tunaona watoto wadogo wanapata maradhi mbalimbali, wanapata matatizo ya allergy au mzio katika mfumo wa upumuaji, ngozi, wanapata matatizo ya tumbo ya kujirudiarudia, wanapata kiriba tumbo. Kuna watoto wanapata obesity kutokana na kutokunyonyeshwa vizuri. Watoto wanapata upungufu wa damu, upungufu wa madini chuma kwa sababu hawanyonyeshwi vizuri. Watoto wanapata matatizo ya kisaikolojia, wanapata ugonjwa wa utukutu, wanapata ile usubi kwa sababu hawajanyonya vizuri. Watoto wengi ambao mama zao waliwakatisha kunyonyesha chini ya miezi 6 wanakuwa na matatizo lukuki ambayo light mama angemnyonyesha mtoto basi haya mambo wangeyaepuka. Kwa kumalizia, niwakumbushe watu wote kwamba maziwa ya ng'ombe hayatakiwi kwa mtoto chini ya miezi 12. Nirudie tena, maziwa ya ng'ombe hayatakiwi kwa watoto chini ya miezi 12, kwani yanawaletea matatizo ya allergy na upungufu wa damu. Asanteni sana.